Asante. Siku ya leo tupo kata ya Mabatini na tumemtembelea babu ambaye mwanzo tulikuwa tumekarabati makazi yake, maana kwamba nyumba ambayo anaishi pamoja na baadhi ya mahitaji yake tulikuwa tumempatia siku kadhaa zilizopita. Na siku ya leo tumekuja kumkabidhi baisikeli mwendo ambayo kama unaona babu amekaa hapa, ambayo hii ni kwa kupitia wadau. Tunamshukuru sana Ridhiwani kwa ushirikiano mzuri na Tulia Trust, lakini pia na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Tunamshukuru sana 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 kwa mchango huu, baada ya kuona kile ambacho tulikifanya kwa babu, kwa maana kwamba kukarabati nyumba yake, na yeye kawiwa kwamba sasa huyu babu kwa kuwa hana kitimwendo, kwa hiyo katupatia zawadi hii ya kitimwendo kwa ajili ya kuja kumkabidhi babu. Baada ya kusema hayo, ninamshukuru sana, lakini pia namshukuru sana mbunge wa jimbo la Mbeya mjini ambaye amekuwa akifanya jitihada kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa wanaishi mazingira mazuri na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama wakati wote. Baada ya kusema hayo, lakini hapa tunao viongozi ambao tulikuwa tukishirikiana nao kwenye shughuli zote hizi, basi na wao ni wakaribisha kusema maneno kadhaa kwa vile watavyokuwa wamejaliwa.
Kwa jina naitwa Joyce Fania Kyando, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kisongo, mtaa ambao mzee Kajumba anakaa anaishi. Mimi nataka kusema asante sana Tulia kwa sababu wengine wanasema hizi ni kampeni, lakini sisi tunasema kampeni, huu ni upendo. Na Tulia ni mtumishi wa Mungu na Mungu tu amuongezee maisha. Yaani sio mbambamba wala nini. Yaani Tulia, Mungu tu amuongezee maisha na siongei mengi kwa sababu kafanya mengi sana kwenye mtaa wangu.
Mpaka machozi yametoka machoni, ushahidi kufurahi.
Kuna leo tumekuja kukutembelea tena, ametutuma tukuletee kiti mwendo wheelchair, tutakupatia hapa babu. Amesema tukuletee.
Nashukuru, machozi yanatoka ya kwa furaha,
Ah, usilie babu.
nimefurahi. Karibu karibu,